بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kosa la 14, tarku wad'i al-khimari ala ar-ra's fi as-salah lilmar'a au tarku satri al-qadamain, kuacha kuweka mtandio juu ya kichwa katika sala kwa mwanamke au kuacha kufunika miguu. Hili ni kosa kwa baadhi ya wanawake wanaposali, kuacha kuweka mtandio juu ya kichwa chake katika sala au kuacha kufunika miguu yake. Yote haya ni makosa yanayotokea kwa baadhi ya wanawake katika sala. Qala fa'auratul mar'ati fi salah jami'u jismiha illa wajhaha. Tupu ya mwanamke katika sala ni mwili wake wote isipokuwa uso wake. Wala haraja alaiha in ghattat wajhaha limururi rijali wa nahwihi, sio vibaya ikiwa atafunika uso wake kwa ajili ya kupita wanaume na mfano wake. Kama kuna wanaume wanamwangalia au wanapita, afunike uso wake, hiyo ndani ya sala. Fayajibu alaiha lubsul khimari wa huwa ma yasturu ar-ra'sa was-sadr, kwa ni lazima kwa mwanamke katika sala kuvaa khimar, mtandio, na mtandio ma yasturu ar-ra'sa was-sadra ni kitu kinachofunika kichwa na kifua. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar, Allah haikubali sala ya mwanamke baligh isipokuwa kwa kujifunika. Alhadith rawahu Ahmad wa ashabu sunan illa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah wa ghayruhu. Thumma qala Sheikh, wayajibu satru dhuhuri alqadamaini, na ni lazima kwa mwanamke huyo kufunika nje ya miguu yake, sio chini, juu ya miguu yake. Lihadithi almar'atu aurah, mwanamke ni tupu. Rawahu at-Tirmidhi biisnadin sahih. Wa fi ma'nahu ma rawahu Malik wa Abu Daud wa ghayruhuma an Muhammad ibn Zaid ibn Qunfudh an ummihi annaha sa'alat Umma Salamata zawja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Ummu Salama mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha tusalli fihi almar'atu min athiyab, mwanamke anasali kwa nguo gani? Faqalat, akasema Ummu Salama radhiyallahu anha, tusalli fil khimari wad-dir'i as-sabighi idha ghayyaba dhuhura qadamaiha, mwanamke anasali kwa mtandio na dir'i inayomwenea, nguo inayomwenea mwili mzima. Idha ghayyaba dhuhura qadamaiha, dir'i hiyo ikifunika na kustiri nje ya miguu yake, istiri na kufunika miguu yake yote. Anaweza mwanamke kuswali na nguo hiyo, nguo moja, na kujifunika kichwani pamoja na kifua chake na kufunika mikono yake na pia kufunika miguu yake, lakini sio chini kwenye nyayo huku, sio chini, ni juu ya miguu. Wa fi maanahu hadithu Ummi Salama yurkhinahu dhiraa, ile dir'i atailegeza na kuiteremsha kiasi cha dhiraa moja, yani kwa ajili ya kufunika miguu yake. Kwa ni kosa linalotokea kwa baadhi ya wanawake kuswali na miguu yao imedhihiri, hawakufunika au kichwa hakukifunika. Sasa sawa yuko mbele za watu au yuko nyumbani kwake peke yake, ni lazima astiri mwili mzima pamoja na hiyo miguu yake. Kosa jingine la 15, almururu baina yaday almusalli, kupita mbele ya mwenye kusali, alimam au almunfarid, imamu au mwenye kusali peke yake, kupita mbele ya imamu au kupita mbele ya mtu anayesali peke yake, sio maamuma, mtu anasali peke yake ukapita mbele yake, Hii ni katika makosa na ni katika madhambi makubwa. Qala wa takhatti riqabi yawm aljumaa, pia kukata shingo za watu, kurukaruka watu siku ya Ijumaa. Umeingia umechelewa, khatibu ashapanda juu ya mimbar, unaruka ruka watu kutoka safu ya mwisho unakuja safu ya kwanza au ya katikati, ni katika makosa ya baadhi ya wanaosali. Qala Sheikh fa'ala al-mari baina al-musalli wa sitratihi ithmun au wa sutratihi ithmun. Ni juu ya mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali na sutra yake madhambi. Ana madhambi anayepita mbele ya mwenye kuswali, huyo anayeswali peke yake au huyo imamu anayepita mbele yake ana madhambi. Fa in lam yakul lahu sutra falahu ila mawdhi'i sujudihi, asipokuwa na sutra huyo anayeswali peke yake, kama hakuweka sutra, falahu ila mawdhi'i sujudihi, basi yeye ana pale mahali pa kusujudia kwake ndiyo nafasi yake peke yake. Kama hakuweka sutra, mwisho wake ni pale mahali pa kusujudi kwake. Walilmari an yamurra fima waraa dhalik, na kwa yule mwenye kupita apite nyuma ya hapo, akikadiria pale mahali pa kusujudi kwake ndiyo mwisho wake, basi yajuzu kwa mwenye kuswali kwa mwenye kupita kupita nyuma ya pale. Si kwamba kama hakuweka sutra basi haifai kupita mbele yake kabisa. Inafaa kupita, lakini akadirie pale mahali pa kusujudia kwamba ndiyo mwisho wa mpaka wake, inajuzu wala sio madhambi kupita nyuma ya pale. Lima rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Juhaim ibn al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra bayna yadayhi. Mtume anasema lau anajua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kusali madhambi yaliyo juu yake, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kusali. Lau ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau anajua mwenye kupita mbele ya mwenye kusali madhambi aliyonayo, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele yake. Huyu rawi alhadith Abu Juhaim anasema sijui Mtume alisema kusimama kwa muda wa siku 40 anamsubiri amalize, au miezi 40 au miaka 40 kusimama ni bora kuliko madhambi ya kupita mbele ya mwenye kuswali yalivyo makubwa na yalivyo mengi. Kwa ni heri mtu asubiri amalize mwenye kuswali kwa muda wa siku 40 au kwa muda wa miezi 40 au miaka 40, ni heri kusubiri hivyo. Na hata pale Masjid al-Haram kadhalika Masjid al-Haram pia hakuna ruhusa ya mtu kupita mbele ya mwenye kuswali, hata kama kuna zahma vipi, haijuzu, ni haramu kupita mbele ya mwenye kuswali. Walmutakhatti lirriqabi yawm aljumaa mu'dhil linnas min ta'akhurihi 'ani salah, yule anayeruka watu, anayeruka shingo za watu siku ya Ijumaa, anawaudhi watu kwa sababu ya kuchelewa kwake katika sala au kuingia pale msikitini. Liqauli al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam lilmutakhatti ijlis faqad adhaita wa anaita. Mtume alimwambia mmoja katika hao wanaorukaruka watu katika siku ya Ijumaa, ijlis, kaa, faqad adhaita, umeudhi watu, wa anaita, umechelewa. Wewe umechelewa kuingia, alafu unaudhi watu kurukaruka mpaka kuja kwenye safu ya mbele. Haitakiwi, ni haramu, ni haramu, na mtu anaweza akakosa thawabu za Ijumaa kwa sababu ya kufanya hivyo, ikiwa khatibu ameshaanza khutba, ikiwa khatibu ameshaanza khutba, ama ikiwa bado yajuzu kufanya hivyo. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Watakhatti manhiyun anhu, hiyo kuruka watu siku ya Ijumaa kumekatazwa.
Fayajlisu dakhilu ila almajlis hayth ila almasjid haythu yantahi bihi almakan, yule anaingia atakaa pale msikitini mahali ambapo panaishia pale pale alipoona pana nafasi mwisho akae pale pale, asiruke ruke watu. Fayajlisu dakhilu ila almasjid haythu yantahi bihi almakan, yule anayeingia akae msikitini pale ambapo makan pameishia watu, ndipo akae hapo hapo, asiruke ruke zile safu. Illa an yara furjatan mutahaqqaqa falahu an yadhhaba ilaiha, isipokuwa akiona uwazi wa hakika, hapo yajuzu kufuata kwenda kukaa mahali hapo. Illa an yara furjatan mutahaqqaqa falahu an yadhhaba ilaiha, isipokuwa akiona furja uwazi mahali ambapo pana nafasi, hapo yajuzu kwenda katika mahali hapo. Kosa la 16, tarku takbirati al-ihram liman dakhala ma'a al-imami wa huwa rakib. Ili kosa la kurukaruka watu siku ya Ijumaa bado lipo, bado lipo kwa baadhi ya maamuma. Anapochelewa yeye kachelewa mwenyewe, halafu anataka kuingia msikitini wakati wengine wamekaa nje kule, yeye arukaruka watu wanakuja msikitini. Kwa kweli hili ni kosa bado linaendelea kwa baadhi ya watu, wanajifanya hawaelewi. Ni kosa ambalo mara kwa mara linaelezewa misikitini katika hutuba za Ijumaa, lakini baadhi ya watu wanajifanya hawaelewi, wao wana akili sana, hawawezi kukaa nje. Sasa umechelewa mwenyewe kwa uzembe wako, kwa nini unakuja mbele huko? Kwa hiyo anajikosesha mwenyewe thawabu za Ijumaa. Yule anayeruka ruka safu anajikosesha mwenyewe thawabu za Ijumaa, anapata thawabu za sala ya dhuhuri. Kosa la 16, tarku takbirati al-ihram liman dakhala ma'al imami wa huwa raki', kuacha takbiratul ihram kwa anayeingia pamoja na imamu wa huwa raki', na hali imamu ni mwenye kurukuu. Tarku takbiratul ihram liman dakhala ma'al imami wa huwa raki', kuacha takbiratul ihram maamuma aliyeingia pamoja na imam na imamu yuko katika rukuu, yule maamuma anamdiriki, anamuwahi yule imamu, kwa hiyo anaiwacha ile takbiratul ihram moja kwa moja anarukuu. Yani akisema ile Allahu Akbar ni ya kurukuu, sio ile takbiratul ihram, hilo ni kosa. Qala wa hadha ghalat, hili ni kosa. Wadhalika anna takbiratul ihrami ruknun, takbira ile ya kuhirimia kuanza sala ni nguzo katika nguzo za sala. Fawajibun al-ityanu bihi, ni wajibu biha kuileta takbira hiyo, ni wajib, ni lazima kuileta takbira hiyo. Walmusalli waqif, wakati huyo maamuma mwenye kuswali ni mwenye kusimama, ailete takbiratul ihram na hali ni waqif, ni mwenye kusimama, asilete na hali huku anainama kwa ajili ya kutaka kudiriki rakaa ile ya imamu. Afadhali awache takbiratul ruku', yajuzu kuacha takbiratul ruku', lakini takbiratul ihram haijuzu kuiwacha hapo. Kwa hiyo lazima aseme takbiratul ihram wakati amesimama, kisha ndiyo arukuu. Akimdiriki imamu sawa, asipomdiriki itabidi rakaa ile hakuipata. Qala thumma ba'da dhalik yadkhulu ma'al imami fi rukuu, halafu kisha baada ya hapo, baada ya takbiratul ihram wa huwa waqif, ataingia pamoja na imamu katika rukuu. Watujzi'uhu takbiratul ihrami an takbiratir rukuu, itamtosheleza ile takbiratul ihram na ile takbira ya kurukuu. Akisema ile takbiratul ihram inatosha, alete takbiratul ihram kwanza Allahu akbar, halafu ndio arukuu. Watakbiru lilihram thumma lirruku'i atamu wa ahwatu, na takbira moja ile ya kuhirimia kufunga sala, kisha takbira nyingine ya kurukuu. Hii ni ukamilifu zaidi na kujitoa katika shaka zaidi. Akileta zote mbili ni aula na ni ahwatu lisalatihi kuliko ile moja ya takbiratul ihram. Lakini wengi hawasemi hiyo Moja kwa moja ni ile Allahu akbar ya kurukuu, anawacha takbiratul ihram. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama ila as-salati yukabbiru hina yaqum thumma yukabbiru hina yarka'u. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kwa ajili ya sala, yukabbiru, analeta takbiratul ihram hina yaqum, wakati anaposimama, thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha analeta takbira nyingine wakati anaporukuu. Kosa la 17, adamu mutabaati al-imam liman jaa wal-imamu jalisun au sajid, kutomfuata imamu kwa aliyekuja, yani amechelewa, maamuma amekuja kuchelewa, walimamu jalis, wakati imamu ni mwenye kukaa, au sajid, au ni mwenye kusujudu. Kosa ni kutomfuata yule imamu pale alipo. Maamuma akichelewa anatakiwa amfuate imamu mahali popote alipo, sawa katika intidal au katika sujudu au julus baina sajdataini au tashahud, popote alipo yule imamu, maamuma yule aliyechelewa anatakiwa alete takbiratul ihram, halafu amfuate yule imamu popote alipo. Qala fal afdalu wal akadu ala man dakhala al masjida an yalhaqa bi imamihi ala ayi wad'in kan sajidan au ghayrahu. Bora zaidi kwa maamuma aliyeingia msikitini ni kumdiriki imamu wake mahali popote alipo, ala ayi wad'in kan, mahali popote alipo, sajidan, hali ya kusujudu, au ghairahu, au isiyokuwa kusujudu. Maamuma yule afunge swala kwanza takbiratul ihram, alafu amfuate pale alipo yule imamu, sawa yuko katika sujud au i'tidal au tashahud. Lima rawa Abu Daud wa ghayruhu biisnadin sahihin anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha ji'tumus salata wa nahnu sujudun fasjudu, mkija katika sala, mnapoingia katika sala na sisi ni wenye kusujudu, fasjudu, na nyinyi sujuduni. Wa ta'akhkhuru al-musalli 'ani sujudi hirmanu lahu min ibadatin yuhibbuha Allah. Kuchelewa yule musalli maamuma, kuchelewa na ile sujudu ya imamu ni kujinyima na ibada anayoipenda Allah. Wa ta'akhkhuru al-musalli 'ani sujudi hirmanu lahu min ibadatin yuhibbuha Allah. Yule maamuma kuchelewa na ile sujudu ya imamu ni kujinyima na ibada anayoipenda Allah. Ibada gani? Ile sujud, ibada ya kusujud Allah anaipenda sana, kwa sababu mtu anaweka kiungo chake muhimu uso na kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala pale chini. Kwa hiyo Allah anapenda sana na anakuwa karibu sana na mja wake pale anaposujudu. Kwa mtu akimuona imamu yuko katika sujudu, haraka haraka alete takbiratul ihram, alafu ende moja kwa moja katika sujudi ile, sababu Allah anapenda sana ibada ya kusujudiwa. وعن علي بن أبي طالب ومعاذ بن جبل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الصلاة والإمام على حال فليصنع كما يصنع الإمام. Akija mmoja wenu katika sala na hali imamu yuko katika hali fulani, afanye yule maamuma kama anavyofanya imamu. Pale mahali alipo imamu amfuate pale pale. Rawahu Tirmidhi biisnadin dhaif, lakinahu fi maana alhadithi qablahu, lakini hadithi hii iko katika maana ya hadithi iliyo nyuma yake. Kwa hiyo hadithi hii ni dhaif ya Ali ibn Abi Talib na Muadh, lakini ina maana ya hadithi sahihi iliyo nyuma yake kwamba maamuma yule aliyechelewa amfuate imamu mahali alipo. وتقويه رواية أبي داود عن معاذ رضي الله عنه لا أراه على حال إلا كنت عليها، simuoni imamu katika hali yoyote isipokuwa na mimi nakuwa katika hali hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Muadhan Qad sanna lakum sunna kadhalika faf'alu, Muadhi amekuwekeeni sunna kama hivyo fanyeni. Hiyo alivyosema kwamba mimi la arahu ala halin illa kuntu alaiha, simuoni mtume au imamu katika hali fulani isipokuwa na mimi ninakuwa katika hali hiyo. Kila mahali alipo na mimi namfuata hapo hapo. Ndipo mtume akasema inna Muadhan qad sanna lakum sunnatan kadhalika faf'alu, Muadhi amekuwekeeni sunna kama hivyo fanyeni sunna hiyo. Kwa haya ni makosa pia ya baadhi ya watu, hasa hasa imamu akiwa katika kusujudu, mtu amekuja amechelewa, anasubiri pale mpaka imamu amalize kusujudu, akiinuka imamu ndo na yeye sasa anafunga sala. Wengi tuko hivyo tuona uvivu ile kusujudu. Wewe umekuja msikitini bado una uvivu tu, unaona uvivu ile kumfuata imamu kasujudu. Sasa tumsubiri kwanza ainuke, maana mambo ya kusujudu sujudu ni uvivu. Ni mahali ambapo Allah anapenda sana ibada ambayo hafanyiwi kiumbe chochote, anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Kwa ni mahali ambapo muhimu muwafaka kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tumfuate pale alipo imamu. Kosa la 18, fi'lu ma yushghilu ani sala, kufanya jambo ambalo linamshughulisha mtu na sala yake. Wa huwa dalilu ithari dunya ala al-akhirah, hii ni dalili ya kukhitari dunia kuliko akhira. Wa ta'atul hawa au wa ta'atil hawa, na pia ni taa ya kutii hawa za nafsi. Walinshighali an ta'ati llah, na kujishughulisha kuacha taa ya Allah. Wallahwi an dhikrillah, na kufanya lahu mchezo na upuuzi, kuacha kumtaja Allah. Wadhalika khasarun wa wabalun ala sahibihi, hilo ni hasara na ni balaa kwa mtu anayefanya hivyo. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, enyi mlioamini zisikushughulisheni mambo mali zenu wala watoto wenu mkawacha kumtaja Allah. Na anayefanya hivyo, wanaofanya hivyo, basi hao ni wenye kupata hasara. Mtu anashughulika na biashara yake, watu wanasali, yeye anashughulika na biashara yake. Hii ni watu wengi, hata katika siku ya Ijumaa, hata katika siku ya Ijumaa wewe unapochelewa chelewa, ukija kule utaona watu wanafanya shughuli zao, wenye matatu wanaendesha matatu zao, wenye tukutuku, Waislamu hao, Waislamu wengine wanauza viazi kule, Waislamu wamevaa majikofia, wengine na kanzu wamevaa kwa sababu ni siku ya Ijumaa, si kwa sababu anakwenda msikitini. Amevaa kwamba ni Muislamu, siku ya Ijumaa anavaa kanzu, lakini hana sala, hana lolote. Ndiyo aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Waqala madiha almu'minin, Allah akasema hali ya kuwasifu waumini, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah, wale wanaume ambao biashara haziwashughulishi wala bei haziwashughulishi na kumtaja Allah, pia haziwashughulishi na kutekeleza sala. Wa fi'lu ayi amalin yushghilu ani salah au yuaddi ila takasuli anha, pia kufanya ni kosa kufanya amali yoyote, kazi yoyote ambayo itamshughulisha asisali, au amali yoyote ambayo itasababisha awe mvivu na kusali, kasahari, kama kukesha usiku. Hii pia ni jambo ambalo linamfanya awe mvivu na sala ya alfajiri, sababu itabidi impite. Kasahari wa nahwi dhalik la yajuzu, haijuzu hiyo. Mtu amekesha kwa ajili ya kuangalia boli, mtu amekesha kwa ajili ya kucheza mchezo gani sijui. Almuhimu, haya ni mambo ambayo yanamsababisha mtu akose sala alfajiri. Lianna wasail almuharramati muharrama, zile nyenzo na sababu za mambo yenye kuharamishwa pia zimeharamishwa. Wallahu alhadi ila sawai sabil, na Allah ndiye mwenye kuongoza Njia ya sawa. Kosa la 19, al-abathu bithiyabi au saa au ghairiha, kuchezea nguo au kuchezea saa au kitu kingine. Al-abathu bithiyabi, kuchezea nguo katika sala, au saa au kuchezea saa, au ghairiha au kitu kingine. Ndevu, mtu anasali huku anachezea chezea ndevu zake. Wa hadha al-amalu munafil lilkhushu', amali hii inapinga khushu', unyenyekevu. Waqad taqaddamat adillatu lilkhushu'i fi almas'alati alkhamisa, zimetangulia dalili za khushu', unyenyekevu katika sala katika masala ya tano, kwamba unyenyekevu katika sala ndiyo moyo wa sala. Mtu anatakiwa akiwa katika sala awe mnyenyekevu kwa Allah, asifanye mchezo mchezo wala asijishughulishe na jambo lolote, kwa sababu yuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mashi alhasa fi salah limunafatihi hala alkhushu'. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufuta kijiwe katika sala kwa kupinga jambo hilo, hali hiyo ya khushu', unyenyekevu. Kama mtu ana kijiwe kimemshika katika paji la uso au katika mikono yake, pia asifute, kwa sababu hiyo inakanusha unyenyekevu. Faqala idha qama ahadukum fi salah fala yamsahi alhasa fa inna arrahmata tuwajihuhu, akisimama mmoja wenu katika sala asifute kijiwe, kwani rahma inamuelekea na kumkabili. Kwa anapofuta ile ni kama anaondosha ile rahma ya Allah azza wa jalla. Idha qama ahadukum fi salah fala yamsahi alhasa fa inna arrahmata tuwajihuhu, akisimama mmoja wenu katika sala asifute kijiwe, kwani rahma inamkabili na kumwelekea. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan biisnadin sahih. Waqad yazidu al-abath hatta yakuna harakatan kathira mukhrijatan lis-salati an hay'atiha fatabtulu as-salah. Huenda kule kucheza cheza kukazidi mpaka ikawa ni haraka nyingi ambazo zinamtoa mtu katika sala na ile sifa ya sala, hapo tabtulu sala, sala sasa itabatilika ikiwa kule kucheza cheza kumezidi, harakati zile ni nyingi, umetoa simu, umeangalia message iliyoingia, nani huyo anasemaje, nitakuletea zile pesa zako baada ya, alafu watie mfukoni. Swala iko wapi hapo? Mtu akisikia tititi, kuna swala tena hapo? Hakuna swala hapo. Kwa hiyo yazidu al-abath hatta yakuna harakatan kathira mukhrijatan lis-salati an hayatiha, ule mchezo unazidi mpaka inakuwa ni harakati nyingi ambazo zinatoa sala na kuiepusha na sifa yake, fatabtulu sala, hapo sala itabatilika. Kwa haya ni makosa tunatakiwa tuyarekebishe haraka haraka, yasije yakatupotezea ibada zetu hizi. Wallahu a'lam.